Haya, bunge power. Bunge power. Nataka msikize wanabunge. Unajua sometimes this is the real kitchen of politics. Na hizi maneno zinafanya hapo kujenga bunge ili tuendelee. So mtu yote asiende hapa kama akiwa amekasirika. Na supporters wangu, supporters wa Agai, tuache hasira. Sometimes let's put our differences aside. Because the most important and fundamental thing, musikize, CS Mbadi is coming here on Monday from 10 a.m.
Kuna maandamano
to 12:30 p.m. Na itakuwa live in Citizen and other radio stations. So ile kitu ya maana that we members of Bunge la Mwananchi must understand is that we have got people who are watching us hapa ambao wako katikati yetu. If we misbehave between now and we don't change the way to my act sai from now to Monday, I can assure you it will be cancelled. Acha nirudie hiyo. The way tumebehave hapa leo, Mbadi hakuji juu yangu, hakuji juu ya Agai, anakuja because of members of Bunge la Mwananchi and the citizens of the Republic of Kenya. So mimi uniweke kando, uweke Agai kando, Mbadi can still come without us as the leadership. So hii mchezo ya kelele, tafadhali, tafadhali members of bunge, tafadhali members of bunge tuachie. Our cabinet secretary John Mbadi, our cabinet secretary John Mbadi anakuja hapa constitutionally because it is constitutionally mandated and prescribed in Article 10 and 118. So akikuja hapa, akuja hapa kipindi ama superiority complex ama mambo ya supremacy battle ama mambo za pride. Let us put our differences aside and look at the bigger picture as to why he is coming here. Bunge power. So I beseech everyone. Let us respect each and every one of us. Tuheshimu watu wa media hapa because they are carrying vitu ambazo ni expensive. Tukiweza leta mayhem hapa kidogo, vitu zao zitapoteza. And I cannot accept hao watu wako interfered. Hatuwezi kubali mtu yoyote aende hapa akiwa na abrasions, injuries ambayo akuwa ameumia juu ya upuzi ambazo tunaziletea hapa. Tukiinflame this thing too much on Monday, Mbadi atacancel hii kitu. Na anakuja hapa because we are living in a country whereby lies and propaganda is traveling globally before the truth and the reality puts its own shoe. So it will be a time that John Mbadi, it will be a time, relax. So, Bunge oye! Bunge oye! It is a time that we will give our opportunity the Cabinet Secretary of Treasury to come and demystify, to decipher and to demystify. Sorry? Itakuwa wakati ambapo John Mbadi anakuja hapa ili kuchangamua the finance bill and the budget proposal ambayo imewekwa hapo, so that we can have people ambao wako hapa Bunge la Mwananchi ambao watapewa nafasi kuuliza maswali. And because mimi na Agai, unajua tunaishingi kwa hapa, tuko na propaganda mingi. Mimi na Agai tulienda kwa Treasury. Let me explain to you. We were told 6 people that day will be given an opportunity to speak. Several number of people will be given an opportunity to ask questions. So nobody will dictate who will ask questions. Nobody will dictate who will not be given the leeway to ask questions. Kila mwanabunge hapa atapewa nafasi kuja kuuliza swali.
Ya pili, wanabunge, sisi si watu wa Jeevanjee peke yao ambao tumealikwa. We have got more than three other bunges ambazo watatujoin hapa on Monday. Plus hata citizens, wanabiashara wa hapa town wanakuja kuuliza maswali. So let us to look this in a bigger manner. Tuache myopic kuona vitu na udogo ni kama ni sisi peke yetu. There are several number of people who will come here. So on Monday, mimi na Agai na viongozi wengine will be here kukaribisha the Cabinet Secretary of Finance. And one thing that I am calling upon everyone. That day, let us have order. Let us observe discipline.
Mama pia waache kelele hapo bana.
Let us observe discipline and ensure that Bunge la Mwananchi has got total tranquility and calmness that day. Because that day will become a benchmark. That day will become a benchmark ya kuona if other ministries wanaweza kuja hapa. So if that day we are going to behave in a good manner, then I assure you other ministries will be coming here. Other government departmentals will be asking for opportunities to come and speak to members of Bunge la Mwananchi. Bunge power!